Na vijana sasa wamefunguka macho, vijana wamechoka kudanganywa, vijana wamechoka kutabiriwa unabii ambao haufiki. Unabii ambao wamechoka kutabiriwa kila wakati. Sasa wanataka kuona matendo. Na ndio sababu ninaposema kwamba uchaguzi ujao, wakati ambapo ODM wataungana na UDA, kitakuwa ni chama cha Nilotes. Nilotes ni watu ambao nini
Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, na leo hii tumemtembelea Bishop Israel kwenye ofisi yake tuweze kuzungumzia masuala ya ODM. Kumbuka kuna siku nyingine hapa tulikuwako hapa na akaweza kuyazungumzia yale ya ODM, akataja Gladys Wanga, Junet na Oburu Odinga kama spy wa William Samoei Ruto kuweza kusambaratisha kile chama cha ODM. Sasa hivi tumemwona Gladys Wanga akimuonya Sifuna kwamba asijaribu kuleta mchanganyiko kwenye NDC ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi huu, wiki ijayo. Hebu tusikie labda atasema vipi kuhusu hayo. Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote unapotazama. Bwana nakukaribisha leo katika mjadala wa leo, na kama kawaida mimi ni mchanganuzi ya wa mambo yanavyoendelea spiritually. Mimi sio spiritualist kwa sababu kuna watu ambao wanajiita spiritualist na ni waganga. Mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi nikifanua mambo nayafunua vile Mungu ambavyo ameniwezesha kufafanua. Na niliwaambia tangu mwanzo vile ambavyo mambo yanaenda katika nchi ya Kenya, mwelekeo wa siasa unaelekea wapi. Nikawaambia mwanzoni kwamba chama cha ODM kinaenda kugawanyika mara mbili, na kutakuwepo na chungwa ndogo na chungwa kubwa, na lile kubwa ndio litaondoka na vijana. Na hivi ndio tunaona kwamba hii chungwa kubwa ina vijana wakiongozwa na Babu Owino na Sifuna. Na hiyo ndio nakuta sasa ODM ambaye imeleta sasa sana imeleta mjadala mkubwa sana kwenye siasa ambazo zinaendelea kwa sasa. Hapo mwanzo tumeona kwamba na kumekuwa na mvutano kati ya mkutano ambao utakuwepo ni tarehe ngapi? Kumbushe ni tarehe ngapi?
27.
Mkutano utakapokuwepo utakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 27.
Tarehe 27, mkutano utakapokuwepo utakuwepo tarehe 27, na kutakuwa kati ya nini Linda Ground na Linda Mwananchi. So na kumekuwa na nini kutakuwa na mtafaruku kwamba nani watu wa Linda Ground wanasema kwamba Linda Mwananchi wanakuja kwa hijack mkutano wao, lakini nitawaambia hapa kinachoendelea ni kitu aina gani, kwa sababu nitawaambia tangia mwanzo kwamba ODM iliongozwa na Raila, na Raila alipoondoka ODM aliondoka na ODM. Kwa hivyo sasa ile ambayo iko sasa nafikiri kwamba ni ile ambayo tu imekosa mwelekeo. Maanake napoangalia sasa kuna mtu ambaye anaitwa Gladys Wanga, na kuna watu wajui Gladys Wanga ni nani. Yeye anawaambia tu twendeni kwa nini, kwa broad based government, twendeni kwa broad based government. Lakini nitawaambia ukweli kinachoendelea kwamba who is Gladys Wanga, na nitawaambia katika garage kuna original mechanic na kuna wale ambao ni brokers, na brokers ndio wengi sana kwenye garage, na unakutanga hata ukienda pale kuna ito namna gani kule Gorogoro, wanaokuita wengi pale wanakuanga ni watu ambao hawaelewi chochote, lakini wamevalia nguo za makanika na anakuambia hey, gari tutatengeneza. Anapofika pale anatafuta mtu na anamwambia wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na hata ikiangaliwa kwanza, angalia shida tujue ni nini. Baada ya hivyo sasa, yule anaitwa broker huwa anadanganya kitu ambacho hakijaharibika, unakuta kwamba anasema kuna kitu fulani kimeharibika na kwamba gari liko tu sawa na labda ni kitu kidogo tu. So now katika chama cha Linda Mwana inaitwa Linda Ground. Linda Ground ni chama ambacho kimejaa mabrokers wakiongozwa na broker ambaye anaitwa Gladys Wanga na mwenzake ambaye ni huyu Msomali, mnamjua vizuri eh? Tunamuita nani huyu Msomali?
Junet.
Junet. Hao ndio real brokers wa Chama ambacho kinasema kwamba Linda Ground.
Lakini Pastor, walisema kwamba Raila Amolo Odinga marehemu hayati aliwacha kwa serikali na hapo ndipo wapo, hawaondoki hata kidogo.
Kuna kitu kimoja nasema hivi, hawa watu walikuwa wanapanda kwenye mgongo wa Raila. Narudi tena, watu ambao wanasema wako kwenye serikali wanapanda katika mgongo wa Odinga. Hawakuwa na sera yoyote. Sera yao ilikuwa tu ni kukalia katika mgongo wa Raila. Raila akisema right, wanaenda right. Sema left, wanaenda left. Ukisema ruka juu, ruka juu. Simama na mguu mmoja, wanasimama, kwa sababu walikuwa kwenye mgongo wa Raila na hawakuwa na sera yoyote na hawakuwa na sera yoyote. Baada ya Raila kuondoka, wamebaki pale mayatima, kwa sababu hao watu wote wengi wao walikuwa wanaingia kwenye serikali ama walikuwa wanaingia kwenye siasa kupitia kwa mgongo wa Raila. Sasa wanajua kwamba Raila hayuko, kuingia kwa siasa itakuwa ni ngumu. Sasa ndio sawa, sasa wanajaribu sasa kusukumia watu waende upande huo wa broad based government, waone kama angalau watakuwa nominated kule na Rais Ruto, kwa sababu hao watu ni vigumu sana, hakuna yeyote atakayepita kule. Ukiangalia kama Oburu hajachaguliwa hata siku moja. Oburu ameishi kunominatiwa, miaka yake yote imekuwa ni nomination, hakuna mahali amechaguliwa. Na ukiangalia mtu kama Gladys Wanga, Gladys Wanga aliyemweka pale, Gladys Wanga hata ukiangalia uchaguzi hakushinda halali, lakini mwenye baba alikuwa anasema kwamba atangazwe, huyo ndio aliyekuwa anatangazwa. So wale wako pale tu kwa sababu hawana mahali pa kwenda, na Raila aliwawacha hapo. Unajua jinsi ambavyo kuna shida sana ya mtu kuachwa kwenye njia panda. Maana ukiachwa kwenye njia panda unashindwa sasa hapa nitaelekea wapi? Ni vile sasa mama amekuzaa na anapokuzaa anafariki. Na labda wakati amefariki labda amekuacha kama wewe ni mtoto ambaye haujui lolote la kufanya, haujui utafanya namna gani, na labda anakuacha katika mikono ya house girl. So hauna lingine ijapokuwa tu kukatalia katika mikono ya house girl, kwa sababu hauna lingine la kufanya. Mtu kama Gladys Wanga, Junet Mohamed hawana lingine la kufanya ijapokuwa tu wakatalia katika mikono ya Rais Ruto, kwa sababu hapo tu ndio kuna hope yao ya mwisho. Hakuna hope ingine, hope yao ya mwisho ni hapo. Kwa hivyo wanaposukumia watu waingie huko, hawaingii huko kwa sababu kuna faida, kwa sababu ni wako tu pale pale kwa sababu hope yao ya mwisho, last hope yao ni Rais Ruto. Na wanaona kwamba wakiondolewa mahali pale wameisha. Na ndio sababu sasa wanajaribu kusukumia Luos waingie kwa broad based government.
Wadhania kwamba Sifuna na Babu Owino ambao tumemwona Babu Owino hapo jana akisema kwamba kama wanataka waishi na wakae kwa kile chama na waendelee kukaa pamoja na wale ambao viongozi wengine, ni kwamba apewe ile nafasi ya party leader ambayo inashikiliwa na Bwana Oburu, na akasema kwamba Sifuna lazima abaki pale kama SG wa chama hicho cha ODM. Kama sio hivyo mambo inakuwa ni tofauti kabisa.
Kwa sababu kuna kitu kimoja nitaeleza hapa. Wale walioko pale Sifuna na Babu Owino wako pale kwa sababu ya msukumo wa vijana, na hao ndio sauti ya vijana. Na jambo la kwanza, Babu Owino anaona kwamba akisaliti Sifuna naye huenda ikawa labda atakuwa damu tu kule mbele, kwa sababu hao watu ambao wako pale mbele si watu wa kuaminika, si watu wa kutegemewa, ni watu wanaweza fika njiani na hata wakusahau. Ni kama yule mtu ambaye hana uchungu wa mtoto, anazaa mtoto na atupe kwa choo. So ndio maana ya kwamba wanaona ya kwamba yeye akisaliti Sifuna aende kuwa general secretary, basi hao watu huenda ikawa wakafika mahali watamtema pia. Kwa sababu hawamtakii mazuri. Amekaa mahali pale kwenye serikali kwa nini, kwa upinzani miaka mingi, lakini hakuna wakati ambao wamemtakia mazuri, kwa sababu hata kuchaguliwa kwa Babu Owino ilikuwa tu ni sauti ya wananchi. Na unakuta hata kupita kwake ilikuwa ni uungwaji mkono sana na makabila mengi. Babu Owino hajachaguliwa na kabila moja la Luo. Babu Owino amechaguliwa na Wakamba, Babu Owino amechaguliwa na Waluhya, Babu Owino amechaguliwa na Wakisii, Babu Owino amechaguliwa na makabila haya mengine, ndiye anafanyanga anaingia. Sio Luos peke yake. Lakini yeye amekataa kuwa mkabila kwa sababu Linda Ground ni ya kabila moja peke yake, na mnielewa, Linda Ground ni ya kabila moja peke yake.
Na ndio wako mahali pale wanapigania kwamba kuona sasa wakiunganika Luos and Kalenjin wataweza kuweka rais mahali pale, lakini nitawaambia tu ukweli ni ya kwamba Luos na Kalenjin hawezi ingiza rais, hawezi ingiza rais, hata mvua inyeshe, hawezi ingiza rais. Kuingia kwa rais mahali pale labda kupita kwa kutumia nguvu za kimabavu ama labda sasa watu ambao wanaitwa opposition wakose kuelewana. Wakikosa kuelewana basi kila huyu asimame, huyu asimame, basi watampa nafasi.
Umesema kwamba Linda Ground ni ya kabila moja. Labda wananchi pia wangependa kujua ile kabila ni gani, kwa sababu tumewaona Mombasa, tunaonoka kule, tumewaona kule maeneo ya Western, Busia, Kakamega, labda wamaanisha vipi?
Linda Ground imebaki kuwa ya kabila moja ambayo inaitwa ni Luos. Na nitawaambia ni sababu gani imekuwa ya kabila moja. Kwa sababu chama cha ODM kilikuwa property ya mtu anaitwa Raila Odinga. Na Raila Odinga naye nafikiri kwamba Raila Odinga alikuwa na akili nyingi sana ya kuweza kuteka mioyo ya makabila mengine. Na sasa yeye alipoondoka, aliondoka na chama cha ODM na ikabaki kuwa certificate ya property ya Odingas. Na Odingas family, they are the Luos. Sasa ukiangalia kama ni Odingas family na ukute kwamba watu wanaosukumia Linda Ground utakuta ni Oburu, Gladys Wanga na Junet Mohamed. Na unapoangalia kama mtu kama Junet Mohamed, Junet Mohamed amelelewa na Luos. Luo ndio wamemlea, Luo ndio wamempatia chakula, Luo ndio wamempatia makao, Luo ndio wamempatia kila kitu mahali pale. Kwa hivyo hakuna vile anaweza saliti kabila la Luo. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anaitanishwa na kabila la Luo people. Na ndio sababu nawaambia kwamba Linda Ground ni chama cha Luo people.
Naam, Pastor, tarehe 27 tunategemea na Wakenya pia wanategemea kwamba huenda chama cha ODM na chama cha UDA wakaweza kumaji ile kutengeneza ile coalition moja. Labda pale mbele kutakuwaje? Maanake pia tumeona wa jamii ya Luo kuna wale ambao wako Linda Ground, kuna wale ambao wanasema wao wafuati watu wazee, watafuata vijana ambao wako katika Linda Mwananchi. Labda tutarajie pale mbele nini? Huenda Ruto pia akaweza kupoteza zile kura za pale Ujaluoni.
Kura ya Ujaluoni, hebu niseme kwamba kura ya Ujaluoni kwa Ruto itabaki kwa sababu kwa baadhi ya watu ambao ni wazee ndio watakao nini muunga mkono, kwa sababu unapoangalia hata ukabila uliondoka ndani ya vijana. Ukabila umebaki kwa wazee peke yake, si kwa vijana. Ukabila umebaki kwa wazee. Hata ukitembea katika kaunti gani utakuta ukabila uko ndani ya wazee peke yake, uko ndani ya vijana. Na vijana sasa wamefunguka macho, vijana wamechoka kudanganywa, vijana wamechoka kutabiriwa unabii ambao haufiki. Unabii ambao wamechoka kutabiriwa kila wakati. Sasa wanataka kuona matendo. Na ndio sababu ninaposema kwamba uchaguzi ujao, wakati ambapo ODM wataungana na UDA, kitakuwa ni chama cha Nilotes. Nilotes ni watu ambao ni watu ambao sasa ni kama walitoka ni ukoo moja. Na ukiangalia katika history, Nilotes ni watu ambao walitoka sehemu moja wote. Sasa wengine wakaenda kuwa wa River Lake Nilotes na wengine wakaanza kwenda kuwa Highland Nilotes. Highland Nilotes ni Kalenjin na River Lake Nilotes ni Luo. So wanataka kurejelea historia ile ya mwanzo ya kwamba sasa Nilotes walitoka sehemu moja. Lakini unapoangalia pia katika lugha nyingine ya Kalenjin, kuna Kipsigis na kuna Wanandi. Kwa Kalenjin kuna Kipsigis na kuna Wanandi. Na utaambiwa kwamba kabila la Kipsigis limebaki nyuma miaka yote, na I'm sure wengi wa Kipsigis hawako tayari kumpatia Rais Ruto kura. Watu kama Wapokoti hawako tayari kupatia Rais Ruto kura. So nafikiri kitakuwa ni chama cha watu wachache, kitakuwa chama cha watu wachache. Ndio nikawaambia kwamba ushindi wa 2027 itategemea na udhaifu utakayokuwa Katika upinzani. Lakini upinzani wakiungana pamoja, ina maana kwamba Rais Ruto hataweza kuibuka mshindi.